Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Na leo niko kitaa fulani ambapo kunaitwa Gota City. Gota City iko kwenye hapa ni wapi bro? Ni constituency gani?
Riverbank.
Oh, Riverbank.
Embakasi East Riverbank.
Oh, Embakasi East. Unajua nimekuwa nimesikia story zako sana, ndio maana imekuwa nimekutafuta angalau upige story watu wajue story zaidi. Hebu niambie wewe ni nani bro, alafu niambie ni kitu gani ambacho maybe kimekufanya maybe uko hivi bro.
Mimi ni sura mbaya Embakasi East.
Oh, jina lako kando na sura mbaya ni gani bro?
Sisemangi. Nilikataa kusema hiyo jina.
Okay, ni kitu gani maybe ambacho kilikufanya yani unaona kabisa
Ni post election. Leta hiyo mambo. Tulikuwa mahali pengine penye sitataja. Sasa fanya nini? Na nimesaa saa hizi hii ni yangu ya tatu kutangaza hapa, si ndio? Kenye naweza kuambia mimi siwezi tangaza kitu na ni post election leta hii kitu, na mimi naambia vijana tukae na amani na amani na amani. Sasa hivi tumebakisha miezi 2 tuende kwa election. Mtu yeyote asitutumie kama tissue paper. Tissue paper ni ya kwenda kwa choo. Sisi inafaa tuishi kama vijana, tunaweza tumiwa hivyo. Chukua example na mimi, si ya simu ile mnapigiwanga ati anakaa hivi anakaa hivi. Hapana, mimi niko na nyinyi na banja na nyinyi venye masaa inaenda.
Okay, umesema ni post elections na bado hujanielezea ilikuwaje mpaka maybe ukakuja ukawa hivi bro. So umesema ni post election lakini bado hujanielezea kiundani.
Ilikuwa tu ile tulikuwa tuko side ingine na wengine wako side ingine, tuka campaign, tukakuja, wakakuja kutuharass mahali tulikuwa tuling'ang'ana nao juu pia mimi ni mwanaume, siwezi kubali kukufa tu kama mwanamke. Nilijaribu yangu kidogo, kumbe kuna mwenye alikuwa amebeba sulfuric acid. Hii ni sulfuric acid, hakuna mwenye ajui hii kijiji yote. Hii ni sulfuric acid nilimwagiwa. Na mimi Kenya, mimi naomba hata mkiwa hapa
Okay, hiyo ilikuwa mwaka gani bro?
207.
Hebu tuambie kitu ambacho maybe naomba bro.
Kenya mimi naweza omba kwa government inisaidie nayo. Mimi nimesha tafuta mpaka kazi nimekosa, nimetafuta mpaka ya watchman, watchman kungoja mwenye analala nilishindwa kupata. Sasa mimi naweza tafuta gava ama ya mtu yeyote all country wide wanisaidie tu.
Umesema umetafuta usaidizi na bado hujapata. So kuna hauna marafiki ambao maybe wako karibu na wewe wanakuambia bro, sababu sisi tunakujua, itakuwa ni afadhali zaidi tukupatie kazi.
Marafiki wale wako karibu na mimi, wa kwanza ni Majimaji, Ghetto Radio 89.5 sauti ya mtaa. Wa pili mwenye alinisaidia kidogo na amenisaidia, si hata amenisaidia kidogo, anaitwa Nyantika, alinibaia pikipiki iko hapa, unaona
So hiyo pikipiki labda maybe unaitumia kufanyia kazi, maana umesema una kazi lakini nasikia wewe tayari uko na pikipiki. Hiyo pikipiki inafanya kazi gani?
hiyo pikipiki nilipeana ifanye kazi na ni ya 300. Niko na watoto watatu, wote wanaenda shule. Hiyo pesa ndugu yangu bado hainitoshi, hainitoshi, hainitoshi. Hata wewe ukiangalia wewe, hata hiyo kitu kama hiyo 300 ukiletewa, bado kuna mwingine unaweza mpatia akuambia na kupatia 200 juu ni ndogo, si kubwa sana, ileta tu ya mtu mmoja. Na sasa watu wale napea wana overload, si ndio? Wakifanya nayo kazi initoshi.
So watoto for example, umesema uko na watoto na familia, au watoto maybe wa kwanza mkuu ana class ako class gani ama form gani?
Mtoto wangu wa kwanza kwa class 4, wa pili kwa standard 1, wa tatu bado anatambaa.
Wote wako hapa Riverbank.
Wako.
Okay, sasa mimi nataka nirudi nyuma kidogo nikuulizie swali bro. Umesema oh, ni elections zilikufanya ukachomwa. So I'm very sure because umesema kuna wale ambao walikuwa upande mwingine na pia ulikuwa na upande mwingine. So in short mlikuwa wangapi? Sababu umesema mlikuwa kama ni kikundi.
Tulikuwa tumeshamaliza campaign, tumekuja kupumzika, tukakuwa hijacked, tukanyemelewa ile kukuwa hijacked, ile tumehijackiwa. Mimi nikasema kama mwanaume siwezi kufa ndani ya nyumba, nikatoka nao nje. Kumbe kuna mmoja mwenye alikuwa anasafiri acid akanimwagia.
So au wengine maybe labda waliponea ama pia walifariki labda.
Hakuna mwenye alifariki, mwenye alikuwa serious alikuwa mimi na niko hai. Kuna wengine bado tukiwa nao wanaweza kuandikia tu same same statement ile na kuandikia. Si ati ni kitu ile nakuambia ati nimeambiwa nikuambie, nakuambia kenye unaona.
Okay, so unajua kitu ambacho hujaniweka sawa ni au wengine ilikuwaje mpaka wao hawakupata majeraha ambao walipata, because ulisema walibaki ndani na unasema wewe uliona ni afadhali utoroke ndo usiuliwe. So hao wengine ilikuwaje mpaka hawakuuliwa?
Nataka kuambia ilikuwa hivi. Tulikuwa kwa gate. Sasa wa kwanza kutoka kwa gate alikuwa mimi. Ndio nikamwagiwa asidi mingi sana. Na sasa hao wenye walikuwa ndani, kuna wale walimwagikiwa tu kidogo na walipona tu, wako tu sawa. Na mimi ndio niliumia sana juu mimi sikukimbilia maji. Ningekimbilia maji ningesikia mzuri.
Oh.
Na wenye sikukimbilia maji ilifanya nakaa hivi, na ndio kwa sababu najiita sura mbaya Embakasi East siku zote.
Pole bro, unajua ni hali ya maisha pia, kuna zile changamoto kila mtu anapitia, lakini unajua uzuri bado uko hai, bado unapumua, bado kila mtu anakuona, na maybe kuna wale ambao unafanya wanakuwa happy because pia umesema una familia, unawalisha, wanakutegemea wewe. Unaona pia wewe ni mtu wa faida sana katika familia yako bro.
Ukweli.
Because wewe unapigania familia yako, unawalisha, ndio hivyo bado wanakutegemea wewe bro. Si bado sinaona they are very proud of you.
Sasa hizi mi kenye naweza sema, kenye tunaendelea kusema, mi nataka kusema saa hizi hao wanasiasa wasikuje kututumia, heri sisi tuwatumie.
So ni ujumbe gani labda maybe utaweza wapatia wanasiasa sasa?
Wanasiasa naweza waambia tafadhali saidieni vijana kuliko vijana waumie juu yenyu na wanahangaika na mshughuliki, si ndio? Hakuna shughuli ile mtu ako nayo, maybe mtu akuja akuite sura mbaya akupatia 50 ama 200, si ndio? Anaona amekusaidia sana na hakuna kenye amekusaidia nayo hapo, ni kuumiza, amezidi kukuumiza juu wenyewe 200 saizi unga ni 150.
Okay.
Eh?
Okay, mi najua kabisa kura ziko zimekaribia sana na pia maybe kuna wale watu ambao wamepanga kupigana, maybe kuna wale ambao maybe watakuja kushindwa wa feel like nimeshindwa vibaya, so inakuwaje maybe waanze kupigana. Ni ujumbe gani ambao utaweza wapatia angalau hiyo akili ambao wako nayo waibadilishe kabisa?
Mi kenye naweza patia wale wenye wako na akili ya kupigana, kama anataka kukaa kama mimi apigane, aone example ni mimi na ananiona, si ati anioni mali yako ataniona tu na uache tu, si ndio?
Angalia kamera bro, alafu ukiongea waambie hiyo ni ujumbe ambao ni mzito sana, so inabidi uangalie kamera alafu waambie wale watu ambao maybe bado kura ziko karibu zinakaribia, so ni ujumbe gani ambao unaweza wapatia wale ambao watu maybe for example wako karibu sana eti maybe wakija kushindwa wanataka kupigana, ni ujumbe gani utaweza wapatia angalau wabadilishe hiyo mind?
Hiyo ujumbe ile naweza wapatia ni ujumbe moja tu.
Angalia ile kamera.
Mwenye ako na mafikirio kama hiyo, akitaka kukua kama mimi, aende tu, aende tu. Na mimi naye naweza waombea mtu kijana yote asikuwe na tabia kama hiyo, asikuwe na mafikirio kama hiyo. Na hata mjumbe mwenye ako na tabia kama hiyo, hata akuwe nani, hata akuwe Raila Amolo Odinga, hata akuwe Uhuru Muigai Kenyatta, hata akuwe William Ruto, tafadhali waambie vijana wakae na amani, amani tu.
Kabisa bro, kitu ambacho ni ujumbe ambao ni mzito sana na natumai sana itafikia watu wengi because bado umekuwa at least umewapatia ujumbe kuwa kama wanataka kupigana wapigane tu because pia watakuangalia wewe, si ndio? Lakini pia Mwenyezi Mungu amekujalia uko sawa bro, na pia nimekuambia familia inakutegemea, kitu ambacho pia maybe wako very proud of you, si ndio bro? Na nashukuru sana kupiga story na wewe, na umesema unataka kazi, si ndio? So the only thing you'll do utapeana namba yako kule, kama kuna mtu ana roho ya kusaidia anaweza kupatia namba, ataweza sawa.
Namba yangu 0718 57 15 55.
Hebu irudie bro.
07 18 50 57 55.
Hivyo, hebu niambie sasa 07
07 18 57
07 18 57
55.
55 imeisha?
Ngoja kwanza, haiwezi isha hivyo. 0718 57 15 55.
Oh, 07 18 57 18 55. Hey.
0718, tulia tu kwanza tu tujadiliane tu juu yenyewe akili yangu iko mbaya juu yenyewe mi niko na hasira.
Naelewa bro.
Nikiongea na wewe siongei na raha, naongea na hasira juu yenyewe tuko na njaa na hatuna usaidizi, si ndio?
Naelewa bro.
0718
Angalia kamera.
0718 57 15 55.
Okay. Bro, nimeshukuru sana kwa kushare story yako na watu wengi. Najua itaguza wengi wale maybe ambao walikuwa na mpango wa kupigana, mpango wa kufanya vitu vibaya. Najua kabisa ni watakatisha hiyo maybe roho mbaya ambayo walikuwa nayo, na pia umewapatia ujumbe kuwa yani kama wanataka kupigana wapigane tu na ukwe, kama yani kwa kuangalia wewe, si ndio? Nimeshukuru sana bro kwa kushare story na mimi. Ni kitu ambacho si wengi wataweza fanya, lakini we mwenyewe because unataka yani ujumbe ufike pale nje umefanya hivyo, na ni kitu ambacho nimefurahikia sana bro. Mungu akubariki bro.
Kenye mimi naweza ambia mwisho ya mwisho, Wakenya wajue sisi wote ni Wakenya, na siongelei Wakenya, naongelea country wide. Lazima watu tukae chini tuongeange, mahali kuna shida watu nakaa, inafaa watu waelewane. Kama mahali kuna shida usiweke vijana, ati vijana ndio utakuwa unalipa mia mia waende wapigane. Never on earth. Na this time round vijana wachukue advantage. Watu wakikuja kuwapatia mia mia, uende upigane mahali, chukua hii mia na muende mumpige.
Okay bro, nimeshukuru sana kwa story yako, story ambayo iko very touching na ni story ambayo nimefurahikia sana kusikia bro, na nadhani ujumbe utawafikia bro.
Iko tu sawa.
Kabisa bro, nashukuru sana.
Mkifika hapa imewafikia na nataka iwafikie mzuri.
Kabisa.
Waache kutuchochea sisi kama vijana tupigane hapa chini, nao wanatutembea na Range Rover wakikimbia. Unakimbia na mimi sina hata baiskeli ya kutoka mbio, sina hata wheelbarrow, naona toka mbio, unaniacha, unaniachia nani? Na saa hizo wewe ndio umeanza hii vita. So ukianza hii vita, simama hapo tupigane wote. Sasa this time round vijana wale wanapigana ni mahooligan na wanafaa mwenye atapatikana anafaa kuwekwa ndani na ashikwe na afungwe.
Sawa bro, nimeshukuru sana kwa story yako, story ambayo iko very touching, story ambayo najua wengi watikifikia wataisikia, kama labda alikuwa na mind ya kupigana abadilishe mind bro. Nashukuru sana lakini.
Ule mwenye alikuwa na mind ya kupigana, naweza mwambia aweke hiyo mind out. Saa hizi mali tunaenda ni mbele, si nyuma,
Kabisa bro.
si nyuma. Mahali tumetoka tumeumia mpaka saa hii nafanya nakaa hivi. Na kama yeye ni smart boy anataka kukaa hiyo smart yake, si tafadhali tu awache tu.
Kabisa bro, nimeshukuru sana bro.